Ni uhakika mchukue ama ilikuwa ngumu kumeza?
Unfortunately enough, first of all, you look nice. Hii umependeza kwa ajili ya wananchi, ukiwa unategemea kwamba we are going to be the champions of Community Shield. And Mungu asivyo Wasumani bwana, huwezi kumuonga, huwezi kumfanya chochote. Sisi ni mabingwa, mabaruti yanapigwa hapo, tunafurahia ushindi. Sijui mimi Zanzibar, ngoja nikajiokotee mzungu, maisha mimi niyamalize, Nikajiokotee mzungu mimi niishi naye leo.
Ukafanyeje? Msaliti Okello.
Okello yupo permanent, ana nafasi yake kwenye moyo wangu, but leo in order nibadilishe raza tu, I should go and find a white man. Kwa kweli leo tumeenjoy wanayanga. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana, mchezo ambao ulikuwa vuta ni kuvute. Wamshukuru yule golikipa wao, alikuwa na kiwango kizuri, asingeokoa sana leo tulikuwa tunawafunga hata tano tano. Kuna familia, kuna watu ambao wangesusa Simba, wasingevaa hata jezi, wasingenunua jezi, wangechoma jezi, lakini unfortunately enough tukawekea kikosi ambacho tumetest almost mitambo mipya, tumeitest kama sio mitatu minne, ambayo ukimzungumzia Peter Shalulile, Peter Shalulile ndugu yangu akishika mpira ni man to man, mpaka umnyang'anye mpira utasubiri sana. Kibabage kasubiri sana mpaka anapata yale majeraha. Amefanya kazi kwa Peter Shalulile. Shalulile is a man and a half. Fred Kangwanda nimzungumzieje? Kwenye sajili ambazo zinakulipa haraka haraka unaziona chapchapu. Fred Kangwanda ashatulipa, Shalulile ashatulipa. Wote wote performance.
Wapi mmewazidi zaidi Simba, Lina?
Ni ubora. Ubora, tumewekeza hela, hela yetu hatujaiweka benki, hela yetu tumeiweka uwanjani. Tungeiweka benki ndo ungekuwa unaona vya Osmani anahangaika, Osmani wa low budget anahangaika uwanjani, but unfortunately tumeiweka uwanjani. That's why you are seeing today we have got a good performance and we are being the champions of Community Shield. It's very marvelous, it's amazing. As a supporter of Young Africans, I'm very proud. Sijatoka da bure. Nimekuja, nimepanda nanili, nimepanda ndege almost 200,000, sio economy class, wanaziita Wanaziita business class.
Panda ndege bwana.
Nimepanda in short, mimi kama mwai hela yangu sijaitupa bure. Nimekuja kuenjoy mipira pass. Kuna muda Simba walimaliza dakika 15 hawajashika mpira, ni Yanga tu wanachezea.
Dakika 15 Simba wamecheza sana mpira. Ulikuwa jukwaani ukifikiria nini? Au ulisema tutashinda tu?
Mimi nilikuwa najua nina uhakika kwa sababu as you are seeing jinsi mpira ulivyoanza, ulikuwa unaona kabisa hawa tunawamudu. Yaani mimi nikwambie ukweli, amna leo ilikuwa tunawakosa goli 5-3. Basi tu washukuru na hilo moja tulilowafunga, liwafute machozi ambao wamesafiri from Dar es Salaam to Zanzibar. Leo Yanga ni nzuri bro. Yaani Simba atasubiri sana mpaka Simba atufunge. Mimi sijui ni mwaka gani. Mpaka maana hapo bado kuna dirisha dogo litakuja, tutasoti wachezaji ambao ni wa kuwaingiza na wa kuwatoa nje. Sasa mpaka Simba atufunge, asajili akina nani, akina mwalimu wanamkimbia Mpanzu Guye huyo hapo. Yaani mimi nisemeje?
Mwalimu namuona anakwenda kufunga sana kwa kombe.
Anaenda kufunga sana. Yule hata asipofunga mwanangu tukampiga benchi tu. Haina shida. Ili mradi wamekosa.
Ule ni mtego. Kwa hiyo ili mradi?
Ili mradi wamekosa. Niambie pale Simba kuna striker gani zaidi ya Doumbia mchezaji?
Naye Doumbia?
Utaniambia Elie Mpanzu anakupa mechi mbili nzuri, mechi zote tano zinazofuatia anakupa mechi mbaya. Haya, niambie wana striker gani wa kumtegemea aidha mzawa? Wana striker gani wa mzawa? Amna, walikuwa wanamtegemea nanili mwalimu.
Wanamtaka
Gone. Mwalimu is not there a long time ago.
Wewe mshawawi nimempiga.
Oh, mimi mshangazi wa Okello Online naongea hapa.
Bwana, shukrani sana Lina.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi.
Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.